Na sasa mbali na hayo, wahadhiri na viongozi wa wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini wakiongozwa na Katibu Mkuu Constatine Wasonga wameshikilia kuwa liwe liwalo, chuo cha Moi hakitafunguliwa Ijumaa wiki hii jinsi ilivyoratibiwa na Wizara ya Elimu. Aidha, mtazamaji, mkutano na Wizara ya Leba na viongozi wa chuo cha Moi ulitibuka baada ya viongozi wa chuo hicho kuilaumu wizara hiyo ya elimu kwa kukosa kuelewana. Kulingana na Wizara ya Elimu, wiki hii wasimamizi wa chuo kikuu cha Moi wanaendelea na mazungumzo na viongozi wa UASU na KUSU, huku wanafunzi wakitarajiwa kurejelea masomo siku ya Ijumaa wiki hii. Viongozi wa UASU na KUSU wanadai serikali zaidi ya shilingi bilioni 8 kabla ya kurejea kazini.
There will be no activity in Moi, including reopening the university until the issue of money is resolved. And that can only be done when the Minister of Finance has allocated funds to Moi. As to whether there was a program of reopening the university, that's beyond the control of the union and the workers. Maybe they have an idea. Once they bring the students, they have an idea how they are going to handle them. But we will advise the parents to not allow your students to go back to the university, because you shall be wasting the money that you are going to give the students to pay for rent, because there will be no learning.
Zimekatwa pesa kwa mshahara, kwa payslip na zimekataa kupelekwa penye zinatakana kwenda. Kwa mfano tumekatwa loans na hazijalipwa kwa bank. Kwa payslip yako inaonyesha umemaliza kulipa loan, but kwa bank ni over 2 million.
To fix the opening dates, we were not consulted in those decisions. And so we ignore. Our demands, as I said earlier, have not been met. We will continue to be on strike until our